Barabara msikilizaji na mtazamaji wa televisheni Muteba TV, karibu kuweza kuungana nasi moja kwa moja katika taarifa yetu ya habari katika lugha bora tukufu la Kiswahili. Taarifa yake Janvier Emmanuel Kaluya Muteba akiwa na miliki mitambo moja kwa moja, ni kukaribishe kuweza kuungana nasi katika taarifa yetu ya habari ya siku ya leo, ikiwa leo ni siku ya tano ya tariki 19 mwezi wa 9 mwaka 2025 kupitia televisheni Muteba TV. Mtazamaji, kila leo tunakuambia ukiwa na ujumbe, ukiwa na pendekezo, ombi lolote kabisa, usikose kabisa kutuandikia kupitia nambari yetu ya WhatsApp ya television Muteba TV ambayo unayoiona hapo chini, na moja kwa moja tutakwenda kukujibu. Na unapokuwa kabisa mara yako ya kwanza kutizama chaneli yetu, usikose kabisa kujiabone kwenye chaneli yetu ili kwamba kila leo tunapotoa habari zetu wa kwanza kabisa mtazamaji kuweza kuzipata. Langu jina naitwa Janvier Emmanuel Kaluya Muteba akiwa anamiliki mitambo. Katika taarifa yetu ya habari ya siku ya leo tutakujuza kuwa kabisa tayari wakaaji wa Uvira watoa malalamiko kwenye televisheni Muteba TV kuhusu barieri za wazalendo ambazo zinazopatikana huko bondeni mwa mto Ruzizi. Tutapata nafasi ya kutaja vijiji ambavyo vinapatikana huko bondeni mwa mto Ruzizi ambapo kunakuwa na vizuizi vya wazalendo ama barieri ambazo zimeonekana kuwa ni usumbufu, zinafanya trakaseri kwa raia wa Uvira ambao wanaopitia barabara hizo kutoka Uvira kwenda maeneo ya Luvungi, kutoka Luvungi kwenda Uvira. Moja kwa moja tutapata nafasi ya kutaja barriere kutoka Uvira hadi maeneo ya Sange kwa siku ya leo katika taarifa zetu za habari, na hii siku zingine ambazo zinakuja tutapata nafasi ya kutaja kutoka Luvungi hadi Sange na kutoka Sange hadi maeneo ya kule Ndunda. Kwa hiyo basi nikukaribishe kabisa kuweza kujiunga nasi katika taarifa yetu ya habari katika lugha bora tukufu la Kiswahili. Katika hali tu ya kuanza kukuangazia habari ambazo ziko mbichi kabisa kutoka pale maeneo ya Sange. Wasafiri wanaoelekea huko Sange watoa malalamiko na usumbufu, kwani barieri zinaonekana kuwa nyingi na zinaonekana kuanza kusumbua raia, pia wakaaji, pia wapita njia ambao wanaopita kwenye barabara nambari 5 wakijielekeza, wengine wakijielekeza sokoni. Kuna soko ya pale Kiliba, kuna soko ya pale Runingu, kuna soko ya pale Sange na kuna soko ya pale Luvungi. Kwa hiyo wameweza kutaja kuwa barieri nyingi kabisa zaanza kusumbua raia wapita njia. Ukiwa na mzigo, usiwe na mzigo, upende usipende, utatoa pesa, na hii imeonekana kabisa kuwa ni tatizo kwa wakaaji wa Uvira pia wapita njia. Kwa hiyo kutokana tu na habari ambazo tulizozipata kutoka kwa wapita njia ambao wengi wao kabisa tuliozungumza nao hawakutaka kabisa jina zao zitajwe, lakini walitupatia mafasirio mengi sana kuhusu bariere hizo ambazo zinazosumbua raia wa Uvira. Tukujuze kuwa kuna kuwa na barieri nyingi sana ambazo zinasumbua raia, ikiwa ni barieri za wazalendo, na tutajua je hizo barieri zinafanya kazi namna gani katika taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo kupitia kile ambacho tunachokuonyesha kama uchambuzi kabisa. Tunapata nafasi ya kuchambua na kuonesha wakaaji wa comprendre namna gani wanaweza kuwa wanatumika katika jamii, katika familia. Barieri ambazo ziko hapa Uvira, barieri ya kwanza kuna ile ambayo inapatikana pale Kala. Ukiangalia Kala ni karibu na Uvira. Mtazamaji wa televisheni Muteba TV, ikiwa uko nje ya nchi ambao kabisa utambui Kala ni katika jimbo la Sud Kivu katika teritwari ya Uvira. Ukitoka Kavimvira unafika Mai ya Moto, barieri ya kwanza kabisa ni barieri ya pale Kala ambayo inapatikana pale Kala Centre, na inakuwa ile kamba zamani ilikuwa ni kamba ambayo ilikuwa kamba ya meri, kwa sababu waliweza kuiweka pale, ilikuwa inachunguza kwa sababu kulionekana manyanga ambayo ilikuwa ikipitikana, watu wanakuja kuiba Uvira, wanapita moja kwa moja wanaenda bondeni mwa mto Ruzizi, na wengine wanaenda iba bondeni mwa mto Ruzizi, wanaingia Uvira bila hata kukaguliwa. Meri ikafanya initiative ya kuweka ile kamba hapo na ikaanza kuwa inakagua, na kweli tunakuwa na historia kubwa sana ya kamba hiyo ya Kala ambayo imekamatisha watu wengi sana, na kuna pesa nyingi ambazo ziliweza kukamatishwa kupitia kamba hiyo, kwa sababu kulikuwa kunakuwa na msako mzuri ambao walikuwa wakichunguza kwenye begi, wakichunguza hata kwenye gari na wakichunguza kila kitu. Hiyo kamba mpaka sasa wazalendo wako hapo, meri iko pale, lakini kwa sasa Vijana wapita njia, wa mama, wazee wanasema kwamba imekuwa kama ni ya tracasserie, wanaanza lomba 500 francs congolais. Kwa hiyo tukutajie kwanza kamba ambazo zipo. Kuna kamba ya Kala, kuna kamba ya Kawizi, kuna kamba ya Kiliba, kuna kamba ya Runingu, kuna kamba ya Biriba, kuna kamba ya Kasambura na kuna kamba ya Sange. Nimekutajia kwamba tutasema kamba ambazo zinapatikana hapa Uvira kuanzia Kala mpaka Sange. Kwa hiyo kutoka tena Sange mpaka Luvungi Centre kuko zingine kamba nyingi sana ambazo zinapatikana maeneo hayo. Kwa hiyo basi hizo kamba hatutazitaja leo, tunataja kamba ya kutoka Uvira hadi Sange, kamba ya Kala, kamba ya Kawizi, kamba ya Kiliba, kamba ya Runingu, kamba ya Biriba, kamba ya Kasambura na kamba ya mwisho ya pale Sange. Hizo kamba zinatumika namna gani, msikilizaji pia mtazamaji wa television Muteba TV? Raia wapita njia, uwe uko kwenye gari, uwe uko kwenye pikipiki, lazima utoe 500 francs congolais. Na unapotoa 500 francs congolais, hawana haja ya kutizama hata kwenye begi, na moja kwa moja wanaondoka. Hii imefanya shangazo kwa wapita njia kwa sababu hizo kamba zimeonekana kuwa ni kamba za ration ambazo ziko zinaanza rationner raia, zinaanza rationner population au lieu wafanye kazi zao gisi inavyostahili kama vile raia wanavyohitaji kutoka kwa wazalendo. Wazalendo wameweka hizo kamba hapo, haziko tena makamba za kurasio, za kutafuta habari, za kucheki watu wabaya ambao wanaweza kuwa wanapitia kwenye njia hiyo, lakini wao wanavizia 500 francs congolais, 1000 francs congolais kwa kila mpita njia, uwe kwenye pikipiki, uwe kwenye gari. Gari kifika unashimama, wanahesabia watu wako, wanaomba kudirisha 500 francs, 500 francs, 1000 francs, wanawambia tusaidie pesa za maji, na hapo ukitoa zile pesa moja kwa moja wanaenda. Hebu kupitia watu ambao wanapita kwenye njia hiyo wameanza kusema kwamba je, hii haiwezi kupitisha adui? Je, hizi kamba ambazo ziko nyingi, kamba zaidi ya saba kutoka Sange mpaka Uvira, je, haziwezi zikapitisha adui? Wakati adui anacomprendre kama wale watu hawana muda wa kukagua mabegi, hawana muda wa kukagua muma mizigo, wanaweza wakatia vitu vibaya na wakaingiza, na mwisho unasikia Uvira inakamatiwa, kwa sababu kamba ambazo ziko nyingi kweli, lakini hazifikii malengo yake. Yani wako na objectif moya ni kutafuta ration yao, ukiwapatia 1000 francs, ukiwapatia 500 francs na kila kitu kinaishia hapo. Sasa, raia wamekuja kutoa malalamiko na kuomba viongozi wawasaidie ili kwamba waangalie namna gani ya kuweza kuingilia kati hizo kamba, ikiwa zitakuwa nyingi bila kufanya uchunguzi ni kazi bure, kwa sababu tukiangalia hapa nje hapa wajirani zetu hapa Burundi, ukipita hawana mja wa kulomba, hawana haja ya kulomba 500 francs, hawana haja ya kulomba 10,000 francs, wako na haja ya kuomba kitambulisho. Tupatie carte d'électeur yako, unatoka wapi, unaenda wapi? Hapo wanakuchunguza, tupatie CEPGL yako. Donc wanajua kama huyu ameingia kihalali na huyu ametoka kihalali, lakini kutokana ndugu zetu wazalendo hawana ile muda ya kuchunguza, hawana ile muda ya kufuatilia ili wajue huyu mtu amekuja hivi, ametoka wapi, anaenda wapi. Yaani ukifika na moto tu brusque pap, unashimama unawapatia 500 francs au unawapatia 1000 francs na wanashusha kamba na unaendelea. Huyo baba ambaye amesema, amekuja kusema kwenye television Muteba TV, amesema kwamba ni jambo la kushangaza kwa sababu ukiangalia hizi kamba, nimetoka Luvungi hadi Uvira, hawakukagua hata mbegi yangu, hawakuchunguza hata msakoshi yangu, waangalie nini ambayo iko kwenye sakoshi yangu. Nilikuwa nikifika natoa 1000 francs. Donc kutoka Sange mpaka Uvira alilipa 7000 francs. Kutoka Sange mpaka Uvira 7000 francs congolais. Kamba ya Sange alitoa 500 francs. Na kwa wale ambao wajui Sange vizuri, kamba ya Sange iko hapa ambapo unamaliza mtoni ya Shange, unataka kufika unamaliza station kuko fasi unapanda mamiwa pale mbele kidogo, ndo kamba ya kwanza ya Sange iko. Unatoka pale unapanda Ruvuza, unaingia mpaka maeneo ya Biriba.
Fasi moja banaterekea mamikeka, kamba iko pale. Ukikunja Biriba pale unaingia pale Kasambura, kuko kamba pale. Ukitoka Kasambura unaingia mwanzo ya Runingu pale wanaita kama Kagurube, kuko kamba pale ambapo kuko kilalo wako wanatengeneza pale, kuko kamba. Ukimaliza pale ukiingia unataka maliza Runingu, kuko kamba tena pale, unavuka tu kilalo ya Runingu mbele kuko kamba. Ukitoka pale unaingia Nyamunindi, unamaliza Nyamunindi unataka fika Kiliba, kuko kamba pale. Unatoka Kiliba unamaliza Munywema yote unaingia Kawizi, unafika pale ukilalo ya Kawizi kuko kamba pale. Unatoka pale unaingia Rutemba, unamaliza Rutemba unaingia Kala, kuko kamba pale. Donc zile kamba zote ambazo ziko hapo zinaonekana kwanza kurationner population. Na ukiangalia kwa sasa maisha ya raia yako nguvu, unakuta mtu transport iko cher kutoka Sange mpaka Uvira kwa saizi kwenye pikipiki wanalipa 7000 francs congolais. Hebu kamata 7000 francs congolais, jumuisha tena na hii 3500 au 7000 francs congolais ingine, unakuta 14,000 francs congolais. Sasa ule mtu atapata ile uwezo namna gani? Aller retour 14,000 pamoja na 7000 ya wazalendo. Kwa hiyo tumeomba viongozi wa wazalendo waingilie kati hili swala, hizo barrières zivunjike, hizo barrières zikomeshwe, na ikiwa zile barrières zitabakia, zisibakie barrières za kurationner watu, zisibakie barrières za kuomba watu pesa, zisibakie barrières za kunyanyasa raia, wakati tunajua kwamba ni kweli wazalendo wanafanya kazi kubwa, wazalendo wanafanya kazi kubwa. Kwa leo kuna zile senti ambayo tayari gouvernement provincial imeinitier ya kwanza kufanya contribution locale. Ukiangalia gouverneur alisema kama watoe zile makamba zote ili kwamba kubaki hata angalau hata kamba mbili. Kwa mfano waache kamba ya Sange, waache na kamba ya Kala. Hizi zitakuwa zinafanya uchunguzi wa kuingia na wa kutoka, lakini raia wameona kwamba wamebaguliwa, wameona kwamba wananyanyasiwa, wameona kwamba wanateswa kutokana na hizi barrières ambazo kila leo zinaendelea kujimultiplier. Donc kila commandant kiinuka sai anatia barrière yake, kila commandant kishimama général anakuya sai kamba yake. Donc ile kamba inaonekana kama vile ni ya ration ya kujitafutia pesa, hawako juu ya kuchunguza na contrôler adui anaweza kuingia namna gani. Ukiangalia stratégie za adui ziko nyingi, wakati anagundua kwamba kuko passage ambayo iko fasi fulani, hapo hapo ndo anaweza kutumikisha kuweza kuingia ile sehemu. Kwa hiyo tulijaribu baada tu ya kupata hii maoni yetu, baada ya kupata hizi malalamiko kutoka kwa raia, wameficha majina zao na pia hawakupenda kuzungumza kwenye media kwa sababu wao ni wengi wanapitapita hapo, walisema kwamba wanaweza kuwa ciblés wengi unaenda kutangaza, lakini kwa sababu sisi ni watangazaji, ni lazima tuseme mambo ambayo yako wazi, na kama viongozi wanabisha wafike ile fasi wafanye contrôle. Je, television Muteba TV inasema uongo au inasema kweli? Watagundua kwamba kile ambacho tunachokizungumza ni kweli, tena ni jambo la maana. Tulijaribu kuzungumza na viongozi wa wazalendo, tumewapigia simu wao, kila mtu alikuwa anajibu kwamba hajui. Kila mtu alikuwa anasema kwamba tunajua zile kamba ziko pale haziko za kurationner watu, ni za contrôler adui. Ndio sio alikuwa anajibia, lakini tuliwaonyesha kwamba wafanye uchunguzi, wafuatilie, wajue zile makamba ziko zinafanya kazi gani, zile makamba ziko na mafaa gani kwa population ya Uvira, population ya Sud Kivu mzima, kwa kulinda mipaka na nchi yetu isije kavamiwa na wahuni wa M23. Kwa hiyo mtazamaji wa television Muteba TV, kama vile tulivyokuambia, gouvernement provincial ilileta initiative ya kila citerne, kila camion kuwa inatoa 1000 dollars. Kila camion kiingia inatoa 1000 dollars. Ukiangalia Uvira, camion zinaingia nyingi zaidi ya 10 kusiku. Donc 1000 dollars fois 10 iko 10,000 dollars. Wakasema kwamba wanapaswa kuwa wanatoa 400 $ kwa kila camion. 400 $ kupatia wazalendo. Ile 400 $ wako wanaitia fasi moja, wananunua chakula, wananunua maragi, wananunua mchele, wananunua bunga, wananunua ndagaa, Wananunua chakula kwa kusaidia wale wazalendo wote ambao wako Uvira na wale wengine ambao wako kwenye front. Lakini cha ajabu hizo kamba mpaka sasa hazijaisha na tujajua hizo kamba zinaendelea kufanya nini. Asante sana mtazamaji wa televisheni Muteba TV katika taarifa zetu za habari pia uchambuzi, ambapo tuliweza kuzungumzia kabisa leo tariki 19 mwezi wa 9 mwaka 2025. Tulipata nafasi ya kuzungumza kuhusu tracasserie za barrière ambazo zinapatikana hapo Sange mpaka hapa Uvira. Tulikutajia kuwa ni barrière saba na hizo barrière saba hazifalii raia kwa sababu ziko zinafanya rationner, ziko zina rationner raia au lieu ya kufanya contrôle na kujua watu wanaenda namna gani na watu wanarudi namna gani, wanaopita na mabegi, wanaopita na mizigo, katika mizigo yao kuna nini, lakini hiyo swala hawachunguzi. Tuna imani kwamba mkipata hizi taarifa zetu za habari kupitia televisheni Muteba TV mtakuwa wepesi sana kuweza kukosoa hali hii, na hizo kama tuna imani kwamba zitakuwa na mafaa kwa raia ya Uvira. Chenye kuwa na mwanzo kabisa lazima kiweze kuwa na mwisho. Niseme asante kwake Muteba ambaye amemiliki mitambo. Mimi ni Janvier Emmanuel Kaluya nakutakia usikilivu mwema kwenye televisheni yako Muteba TV. Alamsiki.